Au inayoibeba dini nzima. Huna swala, huna dini. Swala ndiyo nguzo ya dini, na hii ni nguzo ambayo inatunza mahusiano baina ya kiumbe na muumba wake. Hukusali maana yake umemkataa muumba wako, huna haja naye, hutaki hata kusalimiana naye. Na kama uko hivyo, na yeye anajiweka hivyo hivyo, kwa sababu Allah anasema ana inda dhanni abdi bi, mimi ninajiweka kwenye dhana ya mja wangu vile anavyonidhania. Akinidhania mie mshenzi, na mie namdhania hivyo hivyo. Akinidhania sina maana, na mie namdhania hivyo hivyo. Akiniona mie muhimu kwake, na mie namuona muhimu vile vile. Kwa hiyo mimi ninajiweka kwenye dhana ya mja wangu vile anavyonidhania. Wa ana maahu idha dhakarani, na mimi huwa niko pamoja na mja wangu wakati wote anaponikumbuka. Kanikumbuka namkumbuka, akinisahau na mimi nampotezea tu. Hutaki kusali sio kesi. Huyo ambaye hutaki kusali kwa ajili yake wala humpunguzii kitu. Ufalme wake unabaki pale pale pale, sifa zake zinabaki vile vile. Hujamuathiri kwa kukataa kuwasiliana naye, taathira inarudi kwako mwenyewe. Si umeumbwa, unamkataa muumba. Hata ukimkataa anabaki kakuumba, na kwake utarudi tu, we kataa. Kwa hiyo Allah anasema kajiweka hivyo, ana inda dhanni abdi bi, mimi ninajiweka kwenye dhana ya mja wangu vile anavyonidhania. Dhana yake kwangu nami kwangu ndo inakuwa hivyo hivyo. Wa ana maahu, na mimi huwa niko pamoja naye mja wangu, idha dhakarani, anaponikumbuka. Idha dhakarani fi nafsihi, mja wangu akinikumbuka mwenyewe kwenye nafsi yake, kakaa tu kimoyomoyo ananikumbuka. Dhakartuhu fi nafsi, na mimi namkumbuka kwenye nafsi yangu kimoyomoyo hivyo hivyo ninamkumbuka kwa ghibu. Wa idha dhakarani fi malain, mja wangu akinitaja mbele ya watukufu wa dunia, dhakartuhu fi malain khairan minhu, na mimi ninamtaja kwa jina lake mbele ya vikao vya watukufu kuliko hao wa duniani. Anao Allah viumbe wake watukufu wengi tu, almalaikatul muqarrabun. Anawaambia, mnamfahamu mja wangu fulani yule pale bana, kanyoka, ananikubali, ananipenda, ninampenda, na nyinyi mpendeni. Anasema hivyo Allah. Ukimtaja utukufu wa Allah ukautangaza kwa viumbe, haswa wenye kiburi, na wewe anakutangaza kwa viumbe watukufu kuliko watukufu wa duniani. Wala in atani yamshi, Allah anasema mja wangu akinijia kwa mwendo wa pole wa kutembea, la ataituhu harwalatan, mimi namkimbilia. Ukifanya juhudi za kumtafuta Allah, juhudi zake yeye za kukukaribisha zinakuwa kubwa kuliko zako. Hiyo ni hadithi al-Qudsi. Kwa hivyo inatajwa sala na zaka pamoja, kwa sababu sala ni haki ya Allah kwa viumbe wake, ni haki ya Allah iliyopo kwa viumbe wake. Yaani viumbe wanapaswa waitekeleze haki hii ya muumba wao. Sala ni nguzo ya dini. Haikuwepo sala, dini haipo. Kwa hiyo mtu asiye sala hana dini, ndo maana yake. Wazakatu kadhalika imadu din, na zaka pia ni nguzo ya dini. Lakini zaka bainahu wa baina ikhwanihi, zaka ni nguzo muhimu sana baina ya kiumbe na viumbe wenziwe. Sala ni haki ya Allah, zaka ni haki ya viumbe wenzio. Ukihini zaka unawadhulumu watu. Hiyo zaka umeambiwa itoke kwako, uliyepewa kingi, imeingizwa kwako haki ya watu wengine. Ukiizuia unawadhulumu hao wenye haki zao. Kwa hiyo watu wanakufa kwa maradhi yanayotibika kisa hawana pesa ya dawa. Watu wengine wanalala njaa saa 12 za mchana zinapita hivi hivi, hajavumbua shauri. Wakati wengine wanakula mpaka wakatupa kwenye madastibini. Sasa utu uko wapi hapo? Kwa hiyo hutoi zaka, unadhulumu haki za viumbe wenzio. Husali, unaidhulumu haki ya muumba wako aliyekuumba.
Zinaambatishwa pamoja hizo. Moja ni haki ya Allah, moja ni haki ya binadamu wenzio. Wasalatu a'dhamu alibadati albadaniya, sala ni ibada kubwa sana inayofanywa kwa mwili. Practically mwili wako unautuma kufanya ibada hiyo. Wazakatu a'dhamu alibadati almaliya, na zaka ni ibada kubwa ya mali. Unahangaika kufanya kazi, biashara na mambo mengine, unachokipata kimewekewa utaratibu kwenye dini. Kwa hiyo kuna ibada ya mwili, sala ni haki ya Allah Mola Muumba, na kuna ibada ya mali, pesa au mali nyinginezo, ni haki ya viumbe wengine. Kwa hiyo Allah akatoa agizo hilo, swalini usiku, mujijenge katika nafsi zenu kiimani, halafu msimamishe swala na mtoe zaka, kwamba hizo ni misingi miwili mikubwa, ambao mmoja ni haki ya Muumba na moja haki ya viumbe wenyewe kwa wenyewe. Watu wakifanya amali hizo, maisha duniani yanakuwa mazuri. Mwenye kingi atabaki kuwa na kingi tu, lakini huyu aliyekuwa hana naye angalau afutwe machozi. Mwenye kingi anaweza akavaa shati kitambaa chake mita moja shilingi 300,000, lakini asiyekuwa nacho naye akipata kitambaa cha mita moja 1000 anavaa na yeye nguo mpya, haijatiwa kiraka, anaonekana mitaani nadhifu, wote wamevaa. Mwenye kingi akala mlo wake wa mchana wa shilingi 1,200,000 ndo msosi wa mchana, lakini na huyu mnyonge naye anakula chakula kizuri kwa shilingi 1500. Wote wamekula chakula kizuri, hakuna aliyekaa na njaa. Lakini wewe ulionacho kingi unamfanya mwenzako ashindwe kupata chakula cha mchana, unamdhulumu. Kwa hiyo Allah akawajibisha hivi vitu kwa sababu anayajua mazingira ya viumbe wake. Wa aqridu llaha qardan hasana, baada ya zaka ambayo ni ya wajibu, akatoa na agizo la sadaka hii ya tatawwu ya sunna. Wa aqridu llaha, pendeni kumkopesha Allah, qardan hasana, ukopeshaji mzuri. Mayahudi waliposomewa aya kama hizi wakasema, inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, huyo Allah kumbe ni fakiri, lofa sana, kaishiwa, kaumba viumbe wanamshinda hata kuwahudumia, anataka kukopa kwetu. Inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah anasema qad samia Allahu alladhina qalu, amewasikia Allah viumbe wake waliosema inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah fakiri, kumbe sisi ni matajiri kuliko yeye. Wewe hata huoni aibu kusema maneno hayo? Umekuja duniani huna shati, huna akili, huna chochote, halafu ujisifie umemshinda Allah kwa uwezo. Wewe tajiri, yeye fakiri, hata huoni aibu? Kwa hiyo Allah amesema hivi si kwa sababu fakiri au hana cha kutoa akawapa viumbe wake. Na wengineo nao wakasema anutaimu man law yashau Allahu atama wa idha qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah, wakiambiwa katika hivi alivyokuruzukuni Allah, toeni muwakumbuke na wanyonge. Qala alladhina kafaru, makafiri wanasema anutaimu man law yashau Allahu atama, tutoe chetu tuwalishe watu, Allah mwenyewe akitaka si atawalisha bwana, kawaumbaje ashindwe kuwahudumia? Ni maneno watu wamesema, lakini Allah hana maana hiyo kwamba kafilisika ndo maana anakopa. Anahamasisha ufanye, kesho anakulipa. Hili alilokuagiza ufanye ni kwa faida yako mwenyewe. Wewe hata kama huyu fakiri ukamkhini akafa njaa, hukutoa chako, hujamdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala, wala hujamdhulumu uliyemuua kwa njaa. Umejidhulumu mwenyewe na mashaka ya kitendo ulichokifanya yatarudi kwako. Kasema Allah katoa agizo hili kwa faida yako mwenyewe uliagizwa. Wa aqridu llaha qardan hasana, kuweni na tabia ya kutoa sadaka na mutoe kwa ajili ya Allah. Ukitoa wewe una hakika unamkopesha Allah. Kukopesha maana yake aliyekopeshwa ana jukumu la kulipa, atalipa. Tasaddaqu fi wujuhi albirri wal ihsani, toeni sana sadaka Kwa njia za wema na ihsani. Ibtighaa wajhi llahi, mkifanya hivyo mufanye kwa kutaka radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas amesema, yuridu, anakusudia Allah subhanahu wa ta'ala kwa agizo hili, saira sadaqati siwa zaka, sadaka nyingine zile za suna, sio ile zaka ya wajibu. Zaka ndo imetajwa kwa jina lake zaka. Hizi ni sadaka nyingine za kawaida. Ukimwona mtu ana shida yoyote ukajiridhisha huyu kweli ana shida, na wewe Allah kakupa kingi, anakuona kwa akakupa, toa utatue shida ya mtu, hicho kinakuwa ni sadaka. Hakimo kwenye ile ratiba ya zaka ya kawaida. Kama unacho toa utatue shida ya mtu kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah. Kwa hiyo ndo kumkopesha Allah, unatoa kwa ajili ya Allah, akipenda Allah, na Allah huwa anapenda, anakulipa all over the sudden. Kwenye shughuli zako za utafutaji Allah anakubarikia, milango yako ya kutafuta tafuta inafunguka, unajikuta tu umegain kupata kingi kwa sadaka ya ndogo uliotoa. Na mifano hai huwa inatokezea, lakini sisi huwa hatuzingatii tu. Mimi siku moja nilitoka zangu nyumbani kwangu Daraja Bovu, naenda kutembelea ndugu zangu Magomeni, miaka ya 80 ile, kama sikosei ilikuwa 87, 88. Nakunja pale kwa Mchekeni na baskeli yangu, anatokea kijana na Vespa huko kwa Najim, anakuja zake huko roundabout, akanipungia mkono akupiga kelele, ustazi, ustazi, ustazi. Nikasimama, naam bwana. Na kabla sijaonana na huyu bwana, huku nyuma, huku kwenye mkunjo nilikutana na mtu simjui, hanijui. Akanambia, bwana ya ustazi, sikujui, lakini mwenzio mpaka hapa unaniona sasa hivi, mapande ya kwenda saa 11 11 huko tena nyumbani sijalivumbua shauri, kwa hiyo naomba msaada wako. Mfukoni mwangu nilikuwa nina buku tu, shilingi 1000 ya noti. Nikaona shida kumkatalia yule bwana, nikatia mkono mfukoni, nikaitoa ile 1000 nikampa. Sasa huko ninakokwenda nakwenda kuwaangalia watu, sina chochote, na wakati ule 1000 kubwa kidogo. Basi ndio hiyo natoka naelekea pale kwa Mchekeni, akapita huyo kijana na Vespa akanisimamisha. Nikasimama, na yeye simjui. Akaambia, bwana, nilikuwa ninakutafuta na nilikuwa sijui nitakupata wapi. Siku zile hata simu hazijaingia ingia hizi za mkononi. Wenye simu wachache za TTCL za nyumbani za benchi hizi. Kwa hiyo ikawa vigumu kunipata. Siku hiyo ndo ikatokezea sudfa tu, akaniona, akaambia, nina mzigo wako bwana. Kuna mtu mmoja nilikutana naye London. Sasa mtu London mimi simjui mtu. Kanaambia, bwana, ukenda hizi pesa kampe Ustazi Msellem. Hivyo Asema mwanafunzi wako, mwanafunzi wangu Haya nimepokea. Kanipa 10,000. Kwa hiyo nimetoa shilingi 1000 na simanzi ninakokwenda nikikuta tatizo siwezi kulitatua. Pale pale Allah kanipa shilingi 10,000. Nikajitanua kifua mbele, maana hapa matumizi yangu ya wiki hayana wasiwasi kwa siku zile 10,000 nyingi. Sasa huko ndo kukopesha na kulipwa. Na Allah akilipa analipa na nyongeza. Na siku moja juzi juzi tu hapa kuna mtu nilikutana naye akanisimamisha, akanigaia senti kidogo, 200,000. Nashukuru alhamdulillah, basi takusaidia. Lakini na mimi ikiingia huwa kuna simu nyingi za message, tuna shida hichi, umeme umeisha, leo hatujala, leo zile zile na mimi natoa. Sasa nimeenda zangu na safari zangu, nishagawagawa zile 200,000. Kanipigia yule bwana aliyenitilia 200,000, anambia, bwana shekhe, ile kutoa shilingi 200,000 nikakupa mimi, Allah sasa hivi keshanipa 1,500,000 hapa nilipo. Kaambia kheri hiyo. Akaambia basi ninakuagiza, lakini si lazima, Waambie Waislamu wasione shida kutoa. Allah analipa. Yaani kanipa mia 200,000, kapata 1.5 milioni. Sasa hivi ndo Allah anavyolipa. Kukwambia umkopeshe sio kwamba kafilisika. Wewe ndo unayepata faida. Anakulipa na akilipa analipa, sio riba, analipa na faida. Kwa hiyo hii mkopesheni Allah mkopesho mzuri ni hizi sadaka za kawaida za tatawu'i, ukitoa ile zaka ya wajibu, min silati rahim, kama kuunga mtu udugu wake, kuangalia jamaa zake, ni kukopesha vizuri. Ni mtu wako, lakini unatatua shida yake, unaunga udugu wako baina yako na yeye, na Allah anakulipa. Mmefahamu eh? Waqarri dhaifi, au kumkirimu mgeni. Kaja nyumbani mgeni, basi mfanyie takrima, mkirimu. Allah anakupa faida kwa shughuli kama hizo. Kumkirimu mgeni ni kumkopesha Allah. Kusaidia ndugu zako mwenyewe ni kumkopesha Allah. Kufanya wema kwa watu wengine wa kawaida ni kumkopesha Allah. Mradi uwe na ikhlasi, unafanya kwa ajili ya Allah. Allah anakubali amali yako hiyo na anakulipa haraka iwezekanavyo. Anakubarikia kwenye mambo yako mengine, au anakuondolea mikosi mikosi iliyokuwa imesheheni kwenye shughuli zako kwa fadhila ya sadaka. Wama tuqaddimu li anfusikum, na chochote mtakachojitangulizia wenyewe, min khairin, katika kheri, tajiduhu inda Allah, mtakikuta tu hichi mbele ya Allah. Chochote cha kheri mnachofanya leo duniani hakipotei, mnakikuta mbele ya Allah. Yani ayu shay'in tafaluhu ayuha nasu, kitu chochote ambacho nyinyi watu mnakifanya, min wujuhi albirri wal khairi, katika njia za wema na kheri, wema wowote na kheri yoyote mnayoifanya hapa duniani, talqu ajrahu wa thawabahu inda rabbikum, wallahi mtakuta ujira wake na thawabu zake mbele ya Mola wenu. Hufanyi jema likawa limepotea bure. Kama una chembe ya imani, fanya kwa ajili ya Allah. Allah akijua umefanya kwa ajili yake, halipotezei jambo hilo, analichukulia hatua haraka iwezekanavyo. Hapa duniani unaweza ukaona, kama hukuona hapa, basi mbele yake huko unakokwenda utakuta hicho ulichokitoa hakijapotea tena, utakikuta vizuri tu. Huwa khaira, utakikuta kiko bora kuliko ulivyokitoa wewe. Wa a'dhama ajra, na akisema akulipe, malipo yake yanakuwa makubwa kuliko thamani ya ulichokifanya. Tajidu dhalika al-ajra wa thawaba yauma al-qiyama, utakuta ujira wa ulichokifanya na thawabu zake siku ya Kiyama. Khairan lakum, mtakuta kiko bora zaidi kwenu, mimma qadimtum fi dunya, kuliko kile mlichokitanguliza duniani. Unakwenda kulipwa cha thamani zaidi kuliko ulichotoa. Min salihil amali, katika amali zenu njema mnazozifanya. Fa inna dunya faniyatun, kwa sababu dunia ni kitu cha kuja na kuondoka. Dunia inatoweka, utaiacha au itakuacha. Wal akhiratu baqiya, lakini akhira inabaki milele, itakuwa iko na wewe akhira. Kwa hiyo unachokwenda kulipwa ni kitu ambacho thamani yake ni kubwa na inabaki milele. Duniani ukitoa sasa hivi halafu unapata chengine, hukutoa ukabakhilia ukala, kinapotea, kimeisha, hutonufaika nacho tena. Wama inda Allahi khairu lil abrar, na ieleweke kwamba yaliyoko kwa Allah ni bora zaidi kwa watu wema. Kwa hiyo watu wema wanaojua wanachokifanya wanafahamu cha huko kina thamani zaidi, ni bora zaidi kuliko cha hapa. Wastaghfirullaha, na enyi waja muombeni sana Allah msamaha. Watlubu maghfiratallahi fi jamii ahwalikum, kuweni mnataka msamehewe na Allah mkiwa kwenye hali zenu zote. Fa inal insana, kwa sababu mwanadamu qallama yakhlu min taksirin au tafritin, mwanadamu ni kwa mara chache anazosalimika na kufanya mambo yake chini ya kiwango au akafanya nje ya utaratibu. Anafanya kheri Lakini anafanya chini ya kiwango, hafanyi kwenye kiwango ambacho wanafanya watu wengine. Na mara nyingine akifanya anapitiliza mipaka, anafanya nje ya utaratibu. Hivi ndo binadamu alivyo. Kwa hiyo ombeni msamaha mupate compensation ya hivi mnavyoharibu haribu. Muombeni msamaha Allah awe anakusameheni, anarekebisha hichi na hichi kwa kuomba ule msamaha. We ni dhalili tu, hata ukajikweza mbele ya Allah we ni dhalili. Allah anabaki ni aziz na wewe unabaki dhalili. Allah anasema ya ayuha nasu, enyi watu, antumul fuqarau ila Allah, nyinyi nyote ni mafakiri kwa Allah, ni wahitaji tu. Wallahu huwal ghaniyul hamid, Allah yeye ndiye mkwasi tajiri anayehimidiwa. In yasha, kama Allah atataka, yudhhibukum, anaweza kukuangamizeni nyote, akakufuteni nyote juu ya ardhi hapa. Wayati bi khalqin jadidin, na akaleta viumbe wengine wapya. Wama dhalika ala Allahi biaziz, na jambo hilo kwa Allah si gumu hata kidogo, halimshindi. Kwa hiyo unabaki ni muhitaji, ni mtegemezi, unamtegemea muumba wako. Kaa katika uhalisia, mtake msaada kwa sababu wewe una haja zisizoisha. Unatakiwa ukae katika cheo chako, wewe ni muhitaji na Allah hahitaji chochote kwako. Inna Allaha ghafurur rahim, Allah anasamehe sana. Mnakosea sana, lakini pia na yeye anasamehe sana. Rahimun, ni mwenye rehema kwa viumbe wake, anapenda awatoe kwenye mashaka awapeleke kwenye mafanikio. Allah ndo anavyofanya. Ghafurun rahimun, anasamehe na anarehemu. Ai, maana yake inna Allaha azizul maghfira au azimul maghfira. Inna Allaha azimul maghfira, Allah anasamehe sana, anasamehe sana Allah. Wasiur rahma, alafu ni mkunjufu wa rehma, rehema zake zimekienea kila kitu. Khatama taala surata, Allah ameimalizia hii sura kwenye aya yake hii ya mwisho na maneno ya mwisho ya aya, biirshadi lmunfiqin, anawaelekeza wale wenye tabia ya kutoa. Kaimalizia aya yake kwa kuwaelekeza wale wanaopenda kutoa, almuhsinin, wanaopenda kufanya wema kwa viumbe wenzi wao. Amewaelekeza ila an yatlubu min Allahi safha wal afwa, watafute msamaha wa Allah. Asafha ni kwamba wanateleza, wanakosea sana, wamuombe Allah awachukulie kwa yale makosa yao. Wal afwa, kila kosa linastahiki upewe adhabu, lakini alafu ni yule mwenye stahiki, mwenye uwezo wa kukuadhibu, kusema naondoa adhabu yangu, nimemsamehe, sitomwadhibu tena. Takeni hivi vitu kwa Mola wenu kwa njia hiyo ya kutoa toa sadaka. Matuambiwa as-sadaqatu tutfi'ul khati'a, tutfi'ul khati'a kama yatfi'u alma'u nara. Sadaka huwa ina tabia ya kuzima dhambi za mtu au makosa yake. Kama mnavyoona maji yanazima moto yakitiwa kwenye moto, basi na ukitoa sadaka huwa inakurekebishia rekebishia baadhi ya mambo. Umekosea kosa ambalo ulipaswa upewe adabu, basi ukitoa sadaka huenda hiyo adabu ikaondoka. Na adabu za Allah ziko ndogo ndogo nyingi, inafahamika hiyo. Kwa hiyo nyinyi wenye kutoa, takeni huo msamaha kutoka kwa Allah. Idh, kwa sababu rubama kanu lam yukhlisu niyata fil infaqi, huenda hawa hawa wanaotoa pale alipotoa hakuwa na nia ya ikhlasi, katoa lakini hakuwa msafi moyoni, hakutoa kwa nia safi, kaharibu sadaka yake. Kwa hiyo kwa kuomba msamaha inawezekana hata hili likarekebishwa. Umekosea halafu ukaomba msamaha, uliyemuomba msamaha akakubali kukusamehe, anarekebisha na hili hapa alifanya mistake, basi namchukulia, nachukulia poa tu, ndo maana yake. Au lam yuhsinu al-amala, au inawezekana wamefanya watendaji amali, ile amali yenyewe haikutendeka vizuri, hawakufanya vizuri amali yao. Fil iqradi, katika kumkopesha Allah, umekosea vigezo na masharti katika kule kukopesha kwako, kutoa kwako umekosea. Inawezekana umefanya kosa hilo. Fayadau nafaqata fi ghairi mawadhiha, wametoa walichokitoa wakakipeleka mahala pasipostahiki kupelekwa.
Inawezekana. Au wametoa walichotoa wakakosea utaratibu katika kutoa, inawezekana. Au yunfiquha fima lahum fihi gharadun wa shahwa, au wametoa walichokitoa lakini moyoni nia kwa kule kutoa kwake amekusudia lengo jingine la dunia, kama kukidhi matamanio yake. Mwingine katoa kweli anampa mtu maskini, mwingine katoa anakusudia huyu maskini kumdhalilisha. Katoa, wote wametoa, lakini nia yao tofauti. Hayo yote ni makosa ambayo istighfari inaweza ikarekebisha. Wa huwa khatmun yunasiqu ma'a mawdu'i al-infaq, ni umaliziaji mzuri wa aya unaoana na hilo agizo la kutoa. Unapotoa, ukitoa toa kwa ikhlasi, ukusudie radhi ya Allah. Kama moyoni kuna na lengo jingine, hilo lengo jingine ndo litakalotawala, radhi ya Allah unaikosa. Fasubhana munzilul Quran, ametakasika Mola aliyeteremsha Qurani biaudhahi bayanin, na akaiweka katika ufafanuzi wa wazi inaeleweka. Aya ni ndefu kidogo na muda wetu umesonga sana. Darsa ijayo nikumbusheni tuipitie tena sura yote kama dasturi yetu tulivyokubaliana. Ndiyo eh? Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthai layl, Mola wako ewe mtume anajua kuwa wewe unasimama karibu ya thuluthi mbili za usiku. Wa nisfahu wa thuluthahu, na siku nyingine unasimama nusu yake huo usiku, na siku nyingine unasimama thuluthi ya usiku. Wa taifatun min alladhina ma'aka, unafanya hivyo wewe na kundi la watu walio pamoja nawe, waliokukubali wote wanakuiga, unalofanya wanafanya. Mola wako anajua hivyo. Wallahu yuqaddiru al-laila wan-nahara, Allah amekadiria matumizi ya usiku na ya mchana. Kila kipindi katika hivi vipindi kina mambo yake. Alima, amejua Allah, allan tuhsuhu, zoezi la kusimama usiku kwa muda mliopewa hamliwezi. Allah alijua hamliwezi, si rahisi kudumu nalo maisha yote, mfaradhishiwe ugumu huo. Fataba alaikum, basi sasa amewarahisishia, amewapunguzia. Faqra'u ma tayassara min alqur'ani, someni kiasi kitakachowezekana nanyi katika Qur'ani. Alima, amejua Allah, an sayakunu minkum marda, kuwa miongoni mwenu wengine watakuwa wagonjwa. Wa akharuna, na wengine yadribuna fil ardi, watakuwa wanasafiri katika ardhi ya Allah. Yabtaghuna min fadlillahi, wanatafuta fadhila za Allah kwenye biashara zao za halali. Wa akharuna, na amejua kuna wengine yuqatiluna fi sabilillahi, watakuwa kwenye uwanja wa vita wanapigana kwa ajili ya Allah. Faqra'u ma tayassara minhu, basi kuanzia sasa mmepunguziwa wakati wa kusimama usiku, lakini msiache moja kwa moja, someni katika swala zenu za usiku kitakachowezekanwa na nyinyi. Wa aqimu salata wa atu zakata, na nje ya usiku swala zenu za kutwa za usiku.